Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 na wa 21. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Hiyo sehemu ya kwanza peke yake inakuelezea mambo ambayo ni ya muhimu sana hapo. Kuna nyumba, nyumba kubwa, nyumba ya Kristo. We call it the body of Christ, the church of Christ. This body of Christ is large. It's a big house. And we have so many vessels. Vya kwanza ni vyombo vya dhahabu na vingine vya silver, vya fedha. Kwa hivyo kuna vyombo ambavyo ni highly regarded katika nyumba kubwa ya Bwana. Kwa sababu nyumba kubwa ina watu wengi, wewe na mimi na huyo mwingine. Tumejaa. Lakini vyombo ni vya aina mbalimbali. Havimo tu vya fedha na vya dhahabu ama vya dhahabu na fedha tu. Vingine vina heshima, vingine havina. So kati ya vyombo vyote vilivyo katika jumba kubwa hili kuna kategori mbili. Kuna vyombo vya heshima na vyombo vile visivyoheshimika. Lakini kuna kitu ambacho kinafanya vyombo viitwe vya heshima na vingine vikose kuitwa vya heshima. Praise the name of the Lord. Because in the house of Christ we have so many types of people. Wengine wako pale wanatumika vizuri, wanajua kukaa katika usafi. Their intimate relationship with God is firm. Those are the honorable vessels. You need to be that honorable vessel. Chombo kisicho cha heshima hakitumiki vizuri. Hata ukiangalia chombo ambacho nyumbani, for example, kikombe kwenu, uende kuchukua kikombe. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tunatumia vikombe vya mabati nyumbani ushago. Unaambiwa chukua kikombe hapo na mama yako, alafu anaongezea na kuambia na usichukue ile ya red, inakuanga imetoboka. Hakina heshima, hakiwezi kutumika. Praise the name of the living God. Why? Kimetoboka. So hicho hata finally kinaendaga hivyo, kinatupwa. Mimi natangaza leo wewe ufanyike mtu wa maana katika Kristo in the name of Jesus Christ. Katika nyumba kubwa uwe wa maana in the name of Jesus. Na ili uwe wa maana lazima you remove, you purge out, you clean yourself out, you sanctify yourself. Unajitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unahitajika uwe chombo cha heshima. Amen.